Mimi rais ambaye namaliza muda wangu, ninafurahi kupata viongozi wapya ambao walichaguliwa na viongozi wa mikoa. Ni matumaini kwamba wataendeleza yale mazuri ambayo sisi tumeyafanya na zile changamoto ambazo tulikuwa nazo watazifanyia kazi vizuri. Kwa ufupi tu nieleze, wakati nimeingia nikiwa rais wa basketball kuanzia kipindi cha 2021 mpaka 2025, maana yake ni miaka minne. Tulikuta shirikisho katika mazingira ambayo kama mnavyofahamu vyama vya michezo vilivyo vinakuwa katika mazingira magumu. Lakini tulipoingia na wenzangu tulijitahidi na tukafanya yale ambayo tumeyafanya leo. Tuna taarifa za utekelezaji ambazo tutazikabidhi mbele ya wenzetu ambazo tumezifanyia kazi. Na taarifa ya utekelezaji ya miaka minne ambazo tuna taarifa ya utekelezaji ya miaka miwili ambayo tulikabidhi mbele ya bodi ya shirikisho ambayo ipo hapa, tutawakabidhi. Kila kitu kimeelezwa humu, mafanikio na changamoto. Na tuna taarifa kwa kipindi cha 2023 mpaka 2025. Zote zimo humu, changamoto, taarifa zote zipo. Lakini katiba ya shirikisho na maelekezo ya serikali yanataka mashirikisho yawe yanafanya ukaguzi wa hesabu zake. Tulipoingia madarakani kulikuwa hakuna hesabu zote za ukaguzi wa fedha. Kwa kipindi chetu sisi tumeyafuata matakwa na tumehakikisha kwamba kwa miaka yote kuanzia 2022, maana yake tuingia 2021 hatukuwa hamna risiti wala nini. Ukaguzi lazima uwe na risiti, unakabidhi kila kitu kwa independent auditor firm. Kwa hiyo sisi tulijitahidi tukafanya hesabu za ukaguzi. Tumefanya hesabu za ukaguzi 2022, taarifa yake tutakabidhi kwake. Kila kitu kimeelezwa humo. Tumefanya ukaguzi 2023, taarifa yake iko hapa. Kila kitu kimeelezwa humo. Tunafanya kazi 2024, tumefanya ukaguzi. 2025 nafikiri wao ndio watakaofanya kwa sababu risiti zote zipo na wataendelea na ukaguzi.